The end of the road, the end of the kipindi, the end of the kila kitu, the loyal test. Kwa sababu kitu iangalia kwa loyal test, hii ilianza kwa loyal test. Hii Angie na Patrick ilianza kwa loyal test, ikapatikana Angie ana cheat nini nini nini, ikakuja mambo ya loyal test ile ikapotea, ile mambo ya love ikipotea, ile mambo zingine ikapotea, ikakuja sasa kitu naita nini, mtoto iko hapo ina vote, ambao mama yake alikufa akimzaa. Huo mtoto ndiye alikuwa sasa amebeba hii kitu. Ilikuwa issue ni ya mtoto, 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 mtoto. Si mapenzi tena, ilikuwa ni mtoto. Nani achukue mtoto? Nani anafaa kuwa na mtoto? Mtoto anafaa aende. Mtoto anafaa aende. Mtoto nataka 7 million ndio nikupe mtoto. Mtoto ni wangu. Mtoto si wako. Mtoto ilikuwa hivi, mtoto ilikuwa hivi, mtoto ilikuwa hivi, ikakaa vile, ikakaa hivi. Ilikuwa hiyo ndio sasa maneno, hiyo ndio ilikuwa kesi hapa. Haikuwa kesi ya loyal test unanicheat, uko na mimba, bwana yako amekuja, manini imekuja, hapana. Hapa kesi ilibadilika, mtoto ilibeba kila kitu. Issue ya mtoto ya Sara ambayo iliwachwa ilibeba kila kitu hapo. Ilikuwa issue ni yeye tu, mtoto, mtoto, mtoto tunachukua, mtoto tunataka, mtoto hautapata, mtoto utapata. Hiyo ndio ilikuwa issue usiku na mchana, asubuhi na jioni. Sio unanipata? Sasa hii kitu imeisha. Hata binadamu pia naisha. Hata vipindi iko na mwanzo na mwisho yake. Hii imefika mwanzo, mwisho. Na mwisho imefika ni nini? Kulingana na kauli yao au kulingana na misemo yao. Wamesema amekubali mtoto atapeana babu yake mdogo. Mtoto amesema atapeana. Amesema mtoto atapeana. Kama mtu amesema mtoto atapeana, si kesi imeisha. Si mambo ya kufuatana imeisha. Haenda peana mtoto. Kama sasa mtoto atapeana, kesi imeisha hapa. Hapa hakuna kitu kingine tena ya kufuatilia. Hapa hakuna tena kitu kingine ku analyze. Kwa sababu gani? Mtoto ndio ilikuwa issue na Angie amekubali atapeana mtoto kwa Patrick. Amekubali mtoto atawachi iende. Amekubali. So hii kitu imeisha. Si kitu sasa imeisha. Kama mtoto anapeana si imeisha. Wewe mtazamaji, umejifundisha nini? Wewe mtu wa kuangalia, umejifundisha nini? Ni kitu gani imekuongezea na wewe ni kitu gani hii kitu imekupunguzia? Wewe ambao unatazama. Tuma hiyo fursa. Kwa sababu gani? Ulikuwa hapo ukiwatch, ulikuwa hapo hii kitu kianza mpaka sasa hii imefika the end. Kwa sababu gani? Mtoto anapeana. Si imeisha. Ni nini umejifundisha kwa Angie? Ni kitu gani umejifundisha kwa Peter? Ni kitu gani umejifundisha kwa mama ya Peter? Na kitu gani umejifundisha kwa mama ya Angie? Umejifundisha nini? Wewe mtazamaji, wewe mtu wa kuwatch, wewe ni mtu wa kusikiza, umefaulu nini kwa hii maneno? Angie kwa hiyo ukali yake zote, Angie kwa hiyo vita zako zote, Angie kwa ile mdomo yake zote, Angie kwa hiyo matusi yako yote, amekubali kupeana mtoto, amekubali kuacha mtoto, amekubali, amesurrender. So what next?